Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika jina la
In the name of,
Amen.
Amen.
Let's not waste time. We are going straight. We're going to start reading. I need about 3 or 2 readers, one in Swahili and one in English.
Na kwa kuweza kukomboa muda tutaenda kuchukua Biblia zetu, tutaenda kusoma nafasi fulani kwa ajili ya neno letu ya leo.
We're going to start Genesis chapter 2, verse 18 up to 24.
Tunaenda kuanza Mwanzo sura yake ya pili, sura yake ya 18 hadi 24.
I want Swahili version and someone to do it in English. Let's do it very quick.
Tunapenda Waswahili atasoma na mwingine atasoma katika lugha ya Kiingereza.
Have you guys got it? Genesis chapter 2, verse 18 up to 24.
Tayari mmepata nafasi wapendwa, Mwanzo sura yake ya pili na mstari wa 18 hadi 24. Tusimame kwa jina la Yesu Kristo.
Anybody ready?
Kuna mtu yuko tayari?
Tunasoma Mwanzo 2:18 hadi 24, inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
Amen.
Amen. Let's get someone to do it in English.
Acha tuone mwingine mtu ambaye yuko tayari kusoma katika lugha ya Kiingereza. Karibu Ruth Kuwa.
English version.
Changamka dada, karibu tusome. Tayari mmesoma na tusome twende haraka. Karibu tuchangamke.
Genesis 2:18-24.
Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 18 hadi 24.
Let's read Genesis 2:18 to 24 says, Then the Lord God said,
Take us slowly. Then the Lord God said,
Na huyu Bwana Mungu akasema,
"It is not good that the man should be alone.
it is not good for the man to be alone. He wasn't talking for the animals to be alone because the animal weren't alone already.
si vema mtu akae peke yake. Hakusema kwa ajili ya nyama, kwa sababu nyama tayari kila mmoja alikuwa na msaidizi wake tayari.
I will make him a helper as his partner."
I will make him a helper. I don't know if you guys are getting that.
Nitamfanyizia msaidizi. Sijui wapendwa mmeshika hiyo.
A helper is someone who's supposed to be there to push you and help you.
Msaidizi ni yule ambaye anayekusaidia kwa jambo fulani.
So out of the ground the Lord God formed every animal of the field and every bird of the air, and brought them to the man to see what he would call them. And whatever the man called every living creature, that was its name.
Adam's first job that he ever had was naming the animals.
Na kama kazi ya kwanza yenye Adamu alifanya ni kuipatia manyama yote majina.
Every creature that God was creating, he was presenting them to Adam.
Yote ambayo Mungu aliumba na aliweza kuionesha Adamu.
Now Adam, with the knowledge that he got from God, he started naming each animal. You are a lion.
Na hapo Wakati Mungu alimkabidhi Adamu, Adamu alijua kwamba amepewa mamlaka ya kupanda majira na akasema wewe utakuwa simba.
The man gave names to all cattle and to the birds of the air and to every animal of the field. Out for the man there was not found a helper as his partner. So the Lord God caused a deep sleep to fall upon the man, and he slept.
After God saw how many animals he has gave Adam to name,
Na wakati Mungu alipoona ama hesabu ya nyama ambazo alimpatia Adam,
he said there was none that was suitable for Adam.
na akaona ya kwamba kuna kitu ambacho hakimuletee Adamu furaha.
So he took him into slumber. I don't know if you guys know those animals, when they sleep, they sleep for many years and then they wake up.
Na sijue kwa hiyo ambayo mnasikia alikamata manyama ama alimlaza Adamu, sijue ilikuwa wakati gani ambayo alimlaza Adamu.
While he was sleeping, God did not take his eyes or his mouth or his nose.
Na kwa nini wakati alikuwa akilala Mungu hakuchukua macho yake, pua yake ama sikio yake?
He went straight for the ribs.
Alienda kwa mbavu.
Continue.
Endelea.
Then he took one of his ribs and closed up its place with flesh. And the rib that the Lord God has taken from the man, he made into a woman
From that rib,
Kwa mbavu.
it's not ordinary or normal ribs.
Na haiko mbavu za kawaida ama
Ordinary ribs or normal ribs.
na hizo ni mbavu za kawaida.
In all my life, I've never seen anyone take a rib and form another human being.
Na katika maisha yangu sijawahi kuona mtu ambaye wamemtoa mbavu na kuipatia mtu mwingine.
But God Almighty, He took Adam's ribs and formed a helper suitable.
Lakini Mungu ambaye ni mkubwa aliondoa mbavu ya Adam na akampatia Eva kusudi aweze kufanana na yeye.
Go ahead.
Endelea.
and brought her to the man. Then the man said, "This at least is bone of my bones and flesh of my flesh. This one shall be called woman, for out of man this one was taken. Therefore a man leaves his father and his mother and clings to his wife, and they become one flesh. And the man and his wife were both naked and were not ashamed." Amen.
Right after God took that bones or that ribs,
Na come again?
right after God removed the ribs from Adam,
Na kwa nini Mungu aliondoa mbavu katika mbavu za Adam
and after forming a suitable helper,
na baadaye akatengeneza mpenzi wa kumsaidia,
he presented her or a woman to him, just like how he presented the animals.
akamuweza kumuleta mbele yake kama vile mwanamke, kama vile vile aliweza kumuonesha nyama vile vile.
And Adam, with his knowledge of naming things, he was like, that's a woman.
Na kwa sababu Adam alikuwa amekuwa na ujuzi ambao kutoka kwa Mungu, na akasema huyu ni mwanamke.
Bone of my bone, flesh of my flesh.
Mifupa ya mifupa yangu ama minofu ya minofu yangu.
For a long time, Adam was busy naming animals. He was being busy.
Na wakati wote Adamu alikuwa mwenye mashughuli mingi na nyama, kama vile vile alikuwa kushughulikia nyama vile vile.
For him, he didn't see that he's all alone. For him, it was all joy, naming this Simba, Pumbaa, Bata.
Na yeye alijisikia labda amefurahi wakati yote iko napanga jina, anasema we simba na we njo pumba na we njo sio we njo nani makaka, vitu kama na vile.
To him, he didn't care about anything or didn't worry about anything.
Na yeye hakuweza kuogopa ama hakuweza kujali kitu yoyote.
It was God himself that was like, this man is busy having fun, no stress, no problem. Let me give him a helper.
Na aliona namna gani Adam alikuwa labda hana nani yoyote ama alikuwa hana haiko busy kama tunasikia, na akasema ngoja sana mimi nimpatie msaidizi.
Someone to help him take care of my animals in my garden.
Na yule atakayemsaidia kwa kuweza kuchunga ng'ombe zangu ama masimba zangu ndani ya bustani.
Straightforward, let's jump to Genesis chapter 5, 1 up to 3.
Acha tuweze kuruka katika Mwanzo sura yake ya 5 na mstari wake wa 1 hadi 3.
Genesis 5, 1 up to 3.
Mwanzo sura yake ya sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Nasema hivi: hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alipomuumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya.
Inasema nini?
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina la Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Let's read in English version.
Acha tusome katika Kiingereza.
Genesis chapter 5, verse 1 up to 3.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 3.
This is the list of the descendants of Adam. When God created humankind, he made them in the likeness of God.
When God created human beings, you and I,
Wakati Mungu aliumba mwanadamu, wewe ama na mimi,
He didn't create us to look like monkeys like how we are taught in school.
Mungu hakutuumba kusudi tufanane kima ama tufanane chui.
He created us in His own image.
Na alituumba kwa mfano wake.
And if you did not know, you yourself, you are a God.
Na inabidi kujua kwamba wewe kwanza jinsi ulivyo kwanza.
For God created us in His own image, and Adam created someone in his own image, Seth.
Kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake.
Continue.
Endelea.
Male and female, he created them and he blessed them and named them humankind. When they were created, when Adam had lived 130 years, he became the father of son in his likeness, according to his age, and named him Seth.
We're going to drop straight up to Ephesians chapter 5, 23 up to 33.
Tunaruka Waefeso sura yake ya 5, tunasoma mstari wake wangapi hapo nasema? Mstari wake wa 23 hadi 30.
Ephesians chapter 5, 23 up to 33.
Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 23 hadi 30.
Anybody ready?
Kuna mtu tayari?
Waefeso sura ya 5
Sura yake ya 5 mstari wa 23 hadi 30 ama 13.
sura 23 inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limuitiavyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wakatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Amen.
Amen.
Let's read in English.
Acha tusome katika Kiingereza.
Ephesians 5, 23 up to 33.
For the husband is the head of the wife, just as Christ is the head of the church, the body of which he is the Savior. Just as the church is subject to Christ, so also wives ought to be in everything to their wives. Husbands, love your wives, just as Christ loved the church and gave himself up for her, in order to make her holy by cleansing her with the washing of water by the word, so as to present the church to himself in splendor, without a spot or wrinkle or anything of kind. Yes, so that she may be holy and without blemish. In the same way, husbands should love their wives as they do their own bodies. He who loves his wife loves himself.
For no one ever hates his own body, but he nourishes and tenderly cares for it, just as Christ does for the church, because we are members of his body. For this reason, a man will leave his father and mother and be joined to his wife, and the two will become one flesh. This is a great mystery, and I am applying it to Christ and the church. Each of you, however, should love his wife as himself, and a wife should respect her husband. Amen.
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 For many of you guys, we understand love in different meaning. Pull up the meaning of love.
Tunaweza kusikia kuhusu mapenzi ama upendo kwa aina nyingi.
Love stands for agape. And agape meaning is the highest form of love and clarity.
Upendo inamaanisha agape, na agape inamaanisha nini?
Love for man of God
Na agape inamaanisha upendo wa mwanadamu na kwa Mungu,
and brotherly love.
na upendo ama upendo wa undugu.
Embraces deep and profound sacrilege love that does not transcend and persist regardless of circumstance.
Hapo tumepotea kidogo, na kama umesikia kidogo tutaendelea hivyo hivyo tu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen, church.
Haleluya.
Amen, church.
Amen.
So there are many different duties when it comes to love or relationships.
Ni kusema kuna mambo mengi ambayo inatukokota kwa uhusiano ama kwa ushirikiano.
In Ephesians chapter 5, verse 23 up to 33,
Na Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 23 ama hadi 30,
God was saying the man, the husband is the head of the family. He wasn't saying the man is the head of the family.
na Biblia ilikuwa mama Mungu anasema ya kwamba mwanaume ni kichwa ya nyumba.
I don't know if you are getting it. God said the husband is the head of the family. He did not say the man is the head of the family.
Mungu anasema ya kwamba mwanaume ama mume ni kichwa ya jamaa.
So any man in here, you can't go to another man's wife and start ordering his wife, give me this, give me that.
Wakati uwe mwanaume ama unaweza kwenda ama kwa mwanamke unaweza kujua kwamba nipatie hiki ama niache hiki.
You are not the head of that family
Wewe hapana, hauko kichwa hiyo jamaa.
because you are not the husband.
Because wewe huko mume.
Husband is the head of the family.
Mwanamume ama mume ni kichwa ya jamaa.
And when God said, wives, respect your husband and honor them,
Na wakati Mungu anazungumza kwa ajili ya ama ya mume,
he wasn't talking or saying it in a bad way or wrong way that we understand in this generation.
na aliweza kuzungumza kusudi tuweze kusikia hali ama wakati wetu wa sasa.
If we go back in Genesis chapter 2, 18 and 24, Adam's first duty or job was work.
Na tukiingia katika Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 18 hadi 24, Mungu alimpatia Adamu, na Adamu alikuwa na kazi ambayo alikuwa anashtakiwa kufanya.
Pull it up up here. DJ, put it up up here.
Unaweza kusukumia pale.
Adam's first duty was naming the animals.
Na kazi ya Adamu ya kwanza ilikuwa ni kuipatia manyama majina.
That's why when you see your husband, they are loving their work because that is their first duty, their first love.
Na ndio maana unaona wakati unajua mume ana kazi yake ama ana shurti zake ambazo kama vile yeye mwanaume.
When God created Eve,
Wakati Mungu anamuumba Hawa,
her first duty and her first love was family.
na nani kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kupenda jamaa.
That's why we see men will either leave their family to go look for a job in other states.
Na ndio maana unaona wanaume wanaacha nyumba zao ama jamaa zao, wanaenda kutafuta kazi katika miji zingine.
And then we see women leaving their work, their duty to go stay with family.
Na mwanamke naye kazi yake naye anatoka kusudi aende aishi na jamaa.
Amen, church.
I don't know if anybody's getting it.
Haleluya kanisa. Sijui kama kuna mtu ambaye yuko anasikia.
We need to understand this difference.
Inabidi tusikie hii utofauti
For nowadays, there are many confusion on the internet, on the web, everywhere.
kusudi kwa sababu leo kwenye mtandao ama kwenye maruninga fulani fulani, ma social media, kunakuwa mchanganyiko mkubwa.
The Bible, the Word of God,
Na Biblia, neno la Mungu,
he said himself, Adam's first duty or work was naming the animals.
na Biblia inasema ya kwamba Adamu kazi yake ya kwanza ama shurti ambayo Mungu alimpatia kwanza ilikuwa ni kupanga manyama majina,
And for the wife was family and Adam himself.
na bibi yake na Adamu yeye mwenyewe.
That's why the Satan came and tempted Eve
Na ndiyo maana shetani alikuja akamjaribu Hawa,
with sweet words.
na kwa maneno matamu
He was like, you know, God said if you eat that fruit,
akamwambia, na kama utakula hii tunda
he was lying to you that you will be like him.
na utakuwa kama yeye,
Something like that, something like that.
kama hiyo.
But Eve, after hearing those words,
Lakini wakati Hawa alisikia hiyo maneno
those sweet words,
matamu, maneno ya sukari, maneno ya maziwa, maneno ya asali,
she took the fruit and bite it.
na Hawa hakuchelewa, akamata tunda akakula.
And then when Adam came,
Na wakati Adam alikuja
he also took the bite of the fruit.
naye akamata kipande ya ile tunda
Adam felt Eve was misled.
na akamfuata Adamu kwa upendo tuna kwa raha alikuwa naye, mafili alikuwa nazo, akamsikiliza Hawa.
God commanded Adam to not eat the fruit in a certain spot in the garden.
Mungu alikuwa amemwambia Adamu, usikule tunda ya hii bustani.
He knew what not to do.
Alikuwa anajua nini hapaswi kufanya,
And same thing with Eve. Same thing with Eve.
na mambo kadhalika kama vile Hawa.
And that's why when God came and started looking for them to punish them,
Na wakati Mungu alipenda, alianza angalia jinsi ya kuweza kuwaadibisha,
he did not punish them the same way.
na hakuweza kuadibisha kwa njia sawasawa.
Because he knew the first love or the first duty for a woman was family.
Na alijua ya kwamba jambo la kwanza ama shuruti ya kwanza ya mwanamke ni kuhusu familia yake,
He punished her according to familyhood.
na alimuweza kumwadhibu kupitia jamaa yake,
You shall have pain giving birth.
na alimpatia ama aliweza kumwadhibisha kupitia kuzaa, atazaa kwa machungu.
And the punishment for Adam was about his duty, his work.
Na malipizi ya Adamu ilikuwa ni kupitia naye kazi yake vile vile.
You should sweat and have a hard time to make money or food.
Aseme atatoa jasho, atasumbuka, jasho itamkatika kama mwenye iko napiga pilipili mpaka gisi atapata pesa.
When God wants to punish a husband or a wife,
Wakati Mungu anapenda kuadhibu mwanamke au mwanamume,
he punishes them according to their duty. Husband, work, wife, family.
Mungu wakati anaweza kuadhibu, anaadhibu sawasawa na kazi. Mwanamke anamwadhibu kama vile kupitia jamaa yake, mwanaume kupitia kazi yake.
Now, because of time, we will not be able to go through everything, but I hope next time the pastor will give me time to finish everything.
Na kwa sababu kupitia muda hatakuwa na muda kuweza kumaliza vyote kupitia muda.
Bring up the different relationships.
Angalia utofauti wa ama wa uhusiano.
When we hear about relationship or talk about relationships,
Wakati tunasikia ama tunazungumzia kupitia mahusiano ama ushirikiano,
we are not only talking about dating or marriage.
hatutaki kuzungumzia tu marriage.
Dating.
Tunataka kuzungumzia kuhusu ndoa.
Amen, church.
Amen.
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 There's many different kind of meaning of relationship. As you can see, there's six, but there's many more.
Kuna utofauti kadhalika wa ama wa uhusiano ama wa ushirikiano.
There's marriage and dating, which everybody knows.
Kuna ndoa ama ndoa na uchumba.
There's destiny relationship.
Kuna uhusiano wa hatima.
There's family relationship,
Kuna uhusiano wa familia na kuna uhusiano wa pamoja, uhusiano wa kanisa na uhusiano wa Mungu.
common relationship, church relationship, and God relationship. All these are different kind of relationships that we don't take lightly or we don't take it right.
Na hiyo ni utofauti wa uhusiano ambao labda hatutekeleze.
On a destiny relationship, when God wants to bless you, He uses somebody to bless you.
Kupitia uhusiano wa hatima ni kusema kuna ni njia ambapo Mungu hutumia mtu kusudi aweze kubariki mwingine.
A common relationship is what we are always doing every day. We wake up, we see people on the road and anywhere we go.
Na uhusiano wa pamoja ni kama vile anaweza kuwaambia labda mnasafiri pamoja ama mnafanya mambo pamoja kama jinsi mmeweza kusikia anasema.
There is a saying, in your single years are not years of waste. Your single years are not years to waste or to play around.
Na miaka na miaka kadhalika kama jinsi anataka kusema.
Amen, church. Your single years are years of preparation and practice.
Na kuna miaka na miaka kadhalika kwa kuweza kujitayarisha ama kwa matayarisho.
What we are doing here in the church, it is love.
Na tunayofanya ndani ya kanisa ni mapenzi ama uhusiano.
The ushers and the deacons,
Na yote jinsi anataka kusema,
they are taking care of your kids.
na inakamata ama kama vile waasha ama vile washemasi wanahusika na watoto wetu.
When your kids are crying or they poop on themselves,
Wakati mtoto analalamika ama anajinyambia,
they clean them, and then you, the parent, you come, oh, you didn't clean them right. Oh, I can see a little bit of something.
tayari wanapanguza, wanatosha yote, na wakati mzazi anakuja anasema, usiogope, tushatosha.
But as a deacon and the ushers,
Lakini kama vile shemasi,
they are learning love.
na hapo wanafundisha ama wanapanda upendo,
They are taking care of someone else's kid, wiping them and cleaning them,
na wanakama ama wanashughulikia mtoto wa fulani,
and not being thanks. They're not being thanks for what they are doing.
na hawahitaji kitu yoyote kwa mambo wanayoyafanya.
They are welcoming people in the church, telling them, you sit there, you sit there.
Wanakaribisha watu kanisani na kumwambia weka hapo na weka hapo.
It can be their uncle, their brothers or sisters or parents.
Na inaweza kuwa labda ni mjomba wako ama ndugu yako ama dada yako ama mama yako,
And you know, some of us, they tell us, you sit there, we go somewhere else and we sit here.
na inaweza anza kuambia weka hapa, na baadaye unaenda unakaa nafasi nyingine.
But for the deacon and the ushers,
Lakini kwa ajili ya mashemasi,
yeah, sometimes they do get angry and mad, but they are learning love.
na hapo hata unafanya mambo kadhalika, wakati unafanya mambo kadhalika, au wanapanda upendo.
Your single years are not years to be spending time in the bars and club, hanging out with friends, doing bad things.
Na wakati yoyote miaka na miaka zalka unakuwa huko unajifunza mambo kama ile unasema tu.
Your single years are years of preparation and practice.
Na miaka yote, miaka na miaka zalka unakuwa uko katika matayarisho,
Years to get your life together.
ili kusudi uweze kutia ama muweze kuweka maisha yenu pamoja.
Years to prepare your life and for the future of your family.
Ni kusudi uweze kutayarisha maisha ya jamaa yako itakayokuja.
Back in the old days, people were marrying each other in unbelievable ways.
Lakini ama watu wetu wa zamani walioana kwa njia tofauti,
We will not go deep into it today, but next time we'll go deep into it.
na hatutaenda kivulini ama kilindini kupitia hiyo.
You will have people go and rob another man's wife, make her his wife.
Unajua kuna watu na watu wengine, kuna mtu ambaye anakenda anakamata mke wa mtu na anamfanya mke wake.
You have somebody kills another wife's husband just to make her his wife.
Kuna mtu mwingine ambaye amefanya njama ya kumuua mume wa mwingine kusudi akamata huyo mwanamke amfanye mke wake.
And you have people go to camps, steal ladies to make them their wife.
Na kuna wengine wanaenda wanaiba wa binti kusudi wafanye wake zao.
That's in the old ways we touch up next time.
Na hayo yote inaenda no. Haleluya.
Amen, church.
Amen.
That is something we are going to touch up next time.
Na hiyo tutaweza kuigusia siku zingine zijazo.
Real quick, we're going to pass on qualities.
Tuandikie hapo.
We are going to touch on qualities a little bit.
Tunaenda kuzungumzia kuhusu makalite.
For a man, let me start over. Here's something that we don't understand.
Kwa ajili ya wanaume labda kuna jambo ambayo hatusikii.
When you are in the process of learning and practicing,
Wakati uko katika matayarisho ya kuweza ya kufanya pratique,
not only do you need to get your life together and everything,
la sio wewe ama uweze kutia maisha yako fasi moja ama kwa mambo mengine,
you still need to understand and learn about the other sex.
inabidi uweze kusikia zaidi kupitia ama umbo lingine kwa ajili ya mwanaume.
For a man, what they need is honesty and sincerity.
What?
Amen, church.
Amen.
For a man, the ladies, what they are looking for is for someone who is honest and can be sincere.
Haleluya. Ni kama gisi mnataka kusikia ya kwamba hata vile vile kwa ajili ya wanawake imeandikiwa hapo mbele. Haleluya.
Someone who can be teachability, teachable.
Na ama mwenye maono na anayewajibika.
Someone who has vision and responsible.
Kwa mtu ambaye anayekuwa na maono na yule ambaye iko responsible.
If you are a man here trying to get a wife or you're already married, you need to understand your wife mentality.
Kama uko mtu hapa na uko unajitayarisha kwa kuoa, inabidi ujue ama tabia ya mwanamke.
Now, here's about the woman: submissions,
Na kama vile mwanamke
teachability,
na kuwa kwake,
and physically attractive.
na awe ni ama kiumbile, awe ni mtu ambaye anayevutia.
Here's a funny thing. There is a reason why Satan went straight to Eve.
Na ndiyo maana shetani alienda kwa Hawa.
He told her all them sweet words. Oh, oh my gosh. Oh, oh.
Haleluya. Unaona kijana kuna shuka. Na ndiyo maana shetani akaenda kwa Hawa akamwambia, unaona, unaona mpenzi, unaona hani.
That is why when you are married or a lady, they are attracted to sweet words.
Na ndiyo maana wakati unaenda kwa mwanamke inakubidi uwe na maneno ambayo inayovutia.
And that is where sometimes men, we can be a little bit and start to lack.
Na hiyo ndiyo maana unasikia kwa muda mwingine inaweza kufikia mwanaume mpaka anafikia kwa wakati ya kusema bongo.
Oh, you are beautiful. Your makeup is on point. Oh!
Hata dada iko nasomea, unasema oh, dada uko wakiana, na japo iko nasomea uko wa mzuri sana.
For the lady, that is their language.
Na dada ambaye amesikia ama amesikia hiyo maneno,
That man may not have anything, but what he's saying
na yeye labda anasikia ni nini anasema,
to her, that's a straight check.
na yeye anasema aha, imeandikwa, imesainishwa.
Amen, church.
Haleluya kanisa.
Someone who is teachable, meaning they will tell you, oh, you don't look good today. Oh, you need to change. Oh, this. Then listen, teachable.
Lakini mtu ambaye anajua kutafsiri mambo na atapenda kuambia hapana, hii mambo inabidi kwanza ufunzwe hapa, utatembea hivi.
Now, for the ladies on submissions,
Lakini hapana kwa mwanamke ama kwa dada, yeye aanze kuitika tu,
he wasn't talking about submit to every man that you see.
na yeye haiko pale kuitika kila mwanaume unaona tu na unakuwa
Yes, that is a good thing, but in the Bible, you need to submit to your husband.
inabidi we kama vile dada, inabidi ujue kumtii mume wako, ama mwanamke kumtii mume wako,
Submit means put your anger together and calm yourself down.
na inabidi utie mawazo yako nafasi moja, na kwa muda fulani uweze kushuka chini.
That is some of the guidelines that we are going to touch up today.
Na hiyo ndiyo mistari ama wajibu wa Mungu tena kuzungumzia kuhusu leo.
Now, because we are running out of time, we'll finish next time.
Na kwa sababu tunagomboa muda, ama tutakumalizia siku zijazo, hata tusimame.
Let's all stand up. We are getting close to finish.
Tuna karibia mwisho wetu.
One of the prayer points,
Na baadhi ya nukta za muhimu
nowadays in every generation, there are always new things confusing us from the word.
Na unajua kuna hata leo ama kwa generation yetu ya leo kuna hata ambao watu wanatuconfuse ama wanatuchanganikisha.
You have a group of many societies. Huh? You have a group of many societies
Okay, mmesikia kisa amesema.
that people are bringing up. Like, for example, you have a society of women can do everything.
Na kama vile amesema ya kwamba labda katika
You have a group of society robbing people from their knowledge that is here in the Bible.
societies zingine. Na wewe unakuwa na ile ama ile jukumu ya kuweza kuwafunza watu, kuwaleta na kuwazungumzia ukweli wa neno la Mungu.
To the point where we have things in our heads like, oh, I want a tall husband. Who will marry the short husband?
Na labda unajiweka ndani ya kichwa chako unasema mimi napenda mwanaume mrefu ama vitu kama ama vile vile tu.
Oh, I want a white husband. Who will marry the black husband?
Ama unasema mimi napenda mwanamke mzungu.
Those mentalities are what we are getting from every society, generation, and group that we have nowadays.
Na hiyo ama hizo hali ama hizo tabia tunazipata katika masosiete fulani fulani.
One of the prayer requests we think about it, ask God, all these new things that I have,
Na maombi yetu ya jioni ya leo ni kuweza kumwambia Mungu namna gani nitatumia yale ambayo umetia ndani yangu.
all the list that I have for what I want.
Hiyo list yote ambayo ninayo.
I do not know what I want. I do not know where they come from.
Na sipendi kufanya ambayo nataka, lakini napenda nifanye ambayo natoka kwa Mungu.
Remove it.
Tosha.
Take it away.
Ondoa, tia pembeni.
For those people who are married,
Kwa watu ambao tayari wameoa,
pray for the understanding for your significant other.
na uombe Mungu ili uweze kujua maana kwa ajili the society of what?
Your significant other, your wife or your husband.
Uweze kujua maana ya mwenzio kwa mume wako ama kwa mke wako,
The capacity to achieve your wife emotional.
na nguvu ya kuweza kusikiliza ama kujua hali ama emotion ya mke wako ama mume wako.
For a wife, when they are sad or when they are upset, they don't need you to leave them. They want you to be close.
Na unajua kwa ajili wakati wanakuwa katika hali yao ama ya kushiriki ama ya kupanda, binapanda ama pressure inapanda, inabidi uweze kuwasogelea na hapana usiweze kuwapoteza.
Family. And for the husband, when they are tired from work or stress, what they need is space.
Haleluya. Umesikia?
So the prayer point for married people, God, give me the mentality
Na unajua maombi ya watu ambao wanakuwa na familia ni kuambia Mungu atupatie umuhimu ama atupatie mentalite
to understand my partner,
na kuweza kusikia mwenzi wangu,
so we can work as one, just like you said in Genesis.
na tuweze kutembea kama vile ama Mwanzo inatuambia
For she is my rib,
ni mkamate kama vile mbavu yangu na awe wangu.
and he is mine. And for everybody else who is struggling
Na kila mtu inabidi aweze kusumbuka
with all these many kind of different relationships,
na kupitia hiyo ama utofauti wa uhusiano,
tell God to give me the understanding and anointing
na mwambie Mungu unisaidie nijue kusikia na unipake
to reach that level.
na kuweza kupitia hiyo hali ama level ingine.
I'm going to want the group of one adoration team to come and help in this worship song as we are all thinking and gathering everything.
Ninaomba sasa na timu ambayo inahusika na sifa na maabudu waweze kunisaidia kupitia hii nyimbo na tuweze kuweka yote katika mikono ya Mungu,
With all these prayer requests,
na kupitia hii ama kupitia hii ma request ama mahitaji zetu,
present them to God and open your heart.
na uweze kustolea Mungu kwa moyo ambao umefunguka,
Let God do his job.
na acha yeye afanye kazi yake, na acha hata tukuje, na acha Mungu akamate yote.
Let God come in. Let God take over. Hey, yeah, yeah, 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 hey. Hey, yeah, yeah, hey, yeah, Ya, hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya. Tunaimba sie wote hii nyimbo ya Roho Mtakatifu. Hey, ya, ya, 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 hey, hey, ya, ya. Hey, ya, ya, hey, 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 ya, ya, hey, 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 hey, ya, ya. Hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya, hey. Mwendelee kuimba hiyo nyimbo, hiyo nyimbo ya kukaribisha Roho Mtakatifu, ya kukaribisha presence ya Mungu akuye ndani yako, aondoe yale yote unayo ndani, yale yote unayo catch ndani, ibaterereshe zote aziondoe. Omba Mungu na upaze sauti. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya, hey, ya, ya, hey, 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 ya, ya, hey, hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya, hey, hey, ya, ya.
Oh, yes.
Every generation or every group, every society that are placing this in our generation, in our head.
Yes.
Lord, we pray and we ask, oh Father, remove them, oh Father, for we not not, oh Father, you alone, oh Lord, you know everything, oh Father.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Remove everything, oh Father.
Hallelujah. Hallelujah.
Give us the understanding, oh Lord Jesus, the capacity of reach to our wife level, oh Father, the capacity of Father to reach the level of our husbands, oh Father, and work together and oh Father, remove everything, oh Lord Jesus.
Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Everything, all the misunderstanding, oh Father, all the miscommunication, oh Father, remove them, oh Father, remove them, oh Father.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Hallelujah.